بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na bab fi al-yaqini wat-tawakkul, na tulieleza katika kikao kilichopita aya alizoziorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu, na leo insha Allah taala tutaanza kusoma ahadith alizoziorodhesha al-Imam an-Nawawi chini ya mlango huu, akiwa ameanza na hadithi ya Ibn Abbas. Qala rahimahullah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرضت علي الأمم. صحابة ابن عباس رضي الله عنهما apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema uridat alayya al-umam, nilionyeshwa umma zilizopita. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala wale umma waliopita. Faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahtu, nikamuona nabii katika manabii waliopita, nikamuona pamoja naye kikundi kidogo. Wanabiyu wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan, au faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt. Afasema ar-ruhayt, ar-ruhayt بضم الراء تصغير رهط. الرهيط نكدغوشا رهط، وهم دون 10 أنفس. يرحمك الله يرحمك الله. Nao ni chini ya watu 10. Bimaana akamuona mtume katika mitume wa Allah, wafuasi wake hawafiki 10. Wale waliomwamini na kumfuata hawafiki 10, kikundi kidogo. Wanabiyu wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulan, na nabii mwingine pamoja naye mfuasi au wawili tu, ni mfuasi mmoja au wawili, bimaana hana watu kabisa, mmoja au wawili. Wanabiyu walaysa ma'ahu ahad, mara pia nikaona nabii hana mtu yoyote, yuko peke yake. Mtume wa Allah ametumilizwa kwa umma, hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini, yuko peke yake, mtu mmoja tu, atembea akiwa peke yake. Na hapa kuna ibra kubwa sana ndani yake. Mazingatio sio wingi wa watu, mazingatio yanayozingatiwa ni ile haki walioisimamia mitume wa Allah, kwa sababu hawa mitume hawa wote Sisi tuamini kuwa walifaulu katika ulinganizi wao, wote walifaulu. Hata yule ambaye hakufuatwa tena mtu mmoja alifaulu katika kuufikisha ujumbe wake kikamilifu kwa umma wake. Sasa aliyefeli ni nani hapa? Aliyefeli ni yule aliyemkataa. Kesho atakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa alitumiliziwa mtume lakini yeye hakumfuata. Kwa lawama haitakuwa kwa mitume, sababu mitume wamefikisha. Lawama itakuwa kwa wale watu waliotumilizwa kwao mitume, kwa sababu waliikataa haki kuifuata. Kwa na wewe unaisimamia katika haki, usiangalie wingi wa watu wanaokufuata. Mwanzo ukiwa ni mtu wa aina hiyo, tayari kuna alama sual katika ikhlas uliyokuwa nayo katika moyo wako, kule kujali wingi wa watu. Wewe izungumze haki kwa uzuri, kwa maneno mazuri. Ikiwa watu wataikubali fabiha, ikiwa hawakuikubali ile haki, basi wewe huna lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufikisha, alhamdulillah, umefikisha. Jambo la kuwa watafuata au hawatofuata, hilo liko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anayemuongoza kwa kumpa taufiki ya mja kuifuata haki yule anayemtaka yeye. Na hoja haiko kwa wingi wa watu au uchache wa watu. Yawezekana wakawa watu wachache wako katika batil, kama vile yawezekana, na ndio mara nyingi watu wachache wako kwenye nini? Haki. Na yawezekana watu wengi wakawa katika batil, na yawezekana pia watu wengi wakawa katika nini? Haki. Kwa suala ni kuwa ni kitu gani kinacholinganiwa, ni haki au ni batil? Masala ya wafuasi tuyaweke kando, sababu sote tufahamu kuwa ashabul ukhdud ni umma mzima walikubali kile alichokilingania yule kijana, wakamkubali yule mfalme, akawachoma moto wote. Walikuwa idadi yao ni wengi, lakini wasimama katika nini? Haki. Na inawezekana kuwa idadi ikawa ni chache, lakini pia kwa uchache wa idadi yao wakawa wako katika nini? Katika haki, kama hawa mitume wa Allah waliolingania miaka waliolingania, kisha akapata wafuasi chini ya wafuasi 10. Mwingine ana mtu mmoja, ana watu wawili, bali kuna mtume katika mitume wa Allah hana mfuasi hata mmoja, yuko peke yake, peke yake, enda kwa Mola wake akiwa peke yake. Idh rufi'a li sawadun adhimun fadhanantu annahum ummati, mara nikaonyeshwa kundi kubwa la watu wengi, nikadhania huu ndio umma wangu, yani bimaana nitakuwa na wafuasi wengi. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa huyu ni Musa na kaumu yake. Lakini انظر ila al-ufuq, lakini wewe tazama upande ule kwenye horizon, ufuq, mbali kule ubavuni kule, tazama kule. Fanadhartu fa idha sawadun adhim, nikatizama nikaona kundi kubwa zaidi, kubwa sana kuliko lile lililoonyeshwa la Musa. Faqila li, nami nikaambiwa unzur ila al-ufuq al-akhar, angalia na ule upande mwingine. Ufuq ni horizon, mbali pambezoni mwa mbali kule. Fa idha sawadun adhim, nikitizama huko pia nikaona umma mkubwa sana, watu wengi, kundi kubwa sana. Faqila li hadhihi ummatuk wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, nikaambiwa huu ni umma wako, pamoja nao kuna watu 70,000, 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Watu 70,000 katika huu umma wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Thumma nahadha fadakhala manzilahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaingia kwenye chumba chake au nyumbani mwake, akaondoka akawaacha masahaba pale. Fakhadha an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adhab. Masahaba wakawa wazungumza baina yao, kawa kuna mjadala pale, wazungumza juu ya watakaoingia, wajadiliana masahaba, nani hawa watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu. Faqala ba'dhum, baadhi ya masahaba wakasema, fala'allahum alladhina sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwezi kujua huenda ni wale waliosuhubiana nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sahaba. وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا. Wengine wakasema huenda ni wale waliozaliwa katika Uislamu na hawakumshirikisha Allah na chochote. Hao ndio wanaokusudiwa hapa. Na hapa yaonyesha kuwa masahaba walikuwa waelewa uzito wa jambo la nini? La tauhid, na hatari ya jambo la shirki. Hawakutaja kitu kingine, wametaja hili jambo la kuwa hawajamshirikisha Allah na chochote, na walikuwa wajua fadhila kubwa ya mtu kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wadhakaru ashya, wakataja mambo mengi pale, kila mmoja ataja aina ya watu wake. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka toka nyumbani. Faqala, akamwambia, ma alladhi takhudhuna fi, mnajadiliana nini hapa? Kitu gani mkizungumzia hapa? Fa akhbaruhu, masahaba wakamueleza. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, humu alladhina la yarqun, na sasani la yastarqun, ndio riwaya ambayo imethibiti. Humu alladhina la yarqun, mwanzo akataja hapo, humu alladhina la yarqun wala yastarqun, hao ni wale ambao kwamba hawafanyi ruqya. Nitaeleza hapa. Wala yastarqun, na wao pia hawataki wengine wawafanyie ruqya, bimaana hawawaombi watu kuwafanyia ruqya. Wala yatatayarun, wala hawafanyi atiyara, bimaana hawafanyi aoni nuksi kwa ndege. Na tatayur ina maelezo yake, ni kule mtu kuitakidi nuksi kwa kile anachokiona au anachokisikia, na watu wazungumza kila siku. Wa ala rabbihim yatawakkalun, bali wao humtegemea Mola wao. Faqama Ukashatu ibn Muhsin, akasimama sahaba Ukashatu ibn Muhsin. Ukasha ibn Muhsin radhiyallahu anhu akasimama, faqala, akasema, ud'u Allah an yaj'alani minhum, akamwambia Mtume sallama, niombee Allah anijalie mimi niwe miongoni mwao. Faqala anta minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni miongoni mwao, bila ya kugeuka huko wala wewe tayari ni miongoni mwao. Faqama rajulun akhar, jamaa alivyoona watu waingizwa tu hivi hivi katika 70,000, mwingine pia akasimama, lakini khairi ni fadhila kubwa. Faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee na mimi Allah nijalie miongoni mwa hao 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mlango akataka kuufunga, sababu akimwambia na huyu na wewe pia, wengine kila mmoja atasimama, itamalizikia pale pale 70,000, na watu wataitanya na wanavyopenda khairi masahaba. Jamaa uombe dua huko waingie katika 70,000, twendeni na sisi tukaombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango huo akaufunga. Faqala, isije akaomba mtu ambaye hastahiki, Akaambiwa wewe si katika wao, ataonaje? Ikiwa kuna mtu katika pale pengine labda yeye hayuko katika hizi sifa zilizotajwa, akaambiwa wewe humo wewe, ataonaje yule mtu? Ataona vibaya. Kwa Mtume salama hu mlango katika kufanya nini? Kuufunga. Akasema sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekutangulia kwa hilo. Ukasha alikuwa kabla yako ashaomba, basi amekutangulia kwa hilo. Kwa hivyo ule mlango wa kuombea jambo hili akaufunga pale Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi, mwanzo kabla ya kuingia kuieleza, katika zile sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema humul ladhina la yarqun, ni wale wasiowasomea wenzao ruqya. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika ta'liqi yake ya Riyadhus Salihin asema hivi: والمؤلف رحمه الله تعالى قال إنه متفق عليه. Mwandishi rahimahullah baada ya kutaja hii hadithi akasema muttafaqun alayhi. وكان ينبغي أن يبين أن هذا اللفظ لفظ مسلم دون رواية البخاري. Na ilikuwa abainishe kuwa ili neno la yarqun hii ni lafdhi ya mapokezi ya Imam Muslim pasi na Bukhari. Imam Bukhari hakupokea hili. Wadhālika anna qawlahu la yarqun kalimatun ghairu sahiha. Hili neno kuwa hawasomei wenzao ruqya, bimaana hawazungui wenzao kwa ruqya shar'ia, si sahihi. Wala tasihhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hili neno halikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. لأن معنى لا يرقون أي لا يقرؤون على المرضى، معنى لا يرقون بمعنى hawasomei wagonjwa ruqya، وهذا باطل، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يرقي المرضى. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungua wagonjwa, akiwasomea wagonjwa, bali akaimiza man istataa an yanfa'a akhahu falyaf'al, anayeweza kumnufaisha ndugu yake basi na amnufaishe, amfanyie hivyo, amsaidie kwa kumsomea nini? Ruqya. Kwa hii lafdhi haikuthibiti la yarqun. Je, wala yastarqun? La, hii imethibiti kuwa wao pia hawaombi kufanyiwa ruqya. Kwa ikiwa kwa mfano mtu akatokea akakuona mgonjwa, ye mwenyewe akakusomea ruqya, usikatae, sababu hujamuomba kufanyie ruqya. Katika fawaid na faida ni nyingi kama tulivyotaja za hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sababu ni hadithi ndefu na faida nyingi. Ya kwanza, makanatu nabii sallallahu alayhi wasallam inda Allah haythu atla'ahu ala ahwali yawm al-qiyamah. Makanatu nabii sallallahu alayhi wasallam inda Allah, cheo kikubwa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah. Haythu atla'ahu ala ahwali yawm al-qiyamah, wa Allah subhanahu wa ta'ala amemjuza na kumuonyesha hali zitakavyokuwa siku ya kiyama. Kadhalika katika fawaid, عظم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأنهم أكثر الأمم اتباعا لنبيهم. عظم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, ukubwa wa ummati Muhammad, na hapa tukusudia ummatul ijaba, wale waliomuitikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukubwa wa ummati Muhammad, عظم ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa annahum aktharu al-umam ittiba'an linabiyihim, na kuwa ndio umma ambao wengi sana katika huu umma watamfuata mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni umma mkubwa mno. Idhamu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annahum aktharu al-umam ittiba'an linabiyihim. Kadhalika katika fawaid fadilatu Musa wa qaumihi, fadla ya Musa alayhi salam na wafuasi wake, wa annahum aktharu al-umami ba'da ummatina, na kuwa wafuasi wa Musa bila shaka wale ambao ni kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi baada ya ummati Muhammad, ni wengi sana baada ya ummati Muhammad ni qaumu Musa, watu waliomfuata Musa. Narejelea fadilatu Musa wa qaumihi wa annahum aktharu al-umami ba'da ummatina. طيب, pia katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, anna tarka talab ar-ruqyati min tahqiq at-tauhid, anna tarka talab ar-ruqya min tahqiq at-tauhid. Mtu kutomuomba mtu amsomee ruqya ni katika kuihakiki tauhid, ajisomee mwenyewe ni bora zaidi, kwa sababu kule kumwambia tu mtu nisomee, njoo nisomee ruqya, tayari moyo wako kuna kiasi fulani hivi wamili kwa yule mtu anayekusomea, yani bimaana ile tawakkuli yako fa nini yapungua kidogo. Sababu bora zaidi ujisomee wewe mwenyewe. Kwa hivyo anna tarka talab ar-ruqya min tahqiqi at-tauhid. Kadhalika katika fawaid bayanu fadli llahi ala almutawakkilin alayhi haqqa at-tawakkul, bayanu fadli llahi ala almutawakkilin alayhi haqqa at-tawakkul, tubainishiwa fadla ya Allah kwa wale wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea, sababu Allah amewaandalia malipo makubwa kuwa waenda peponi bila hisab wala adhab. Bayanu fadli llahi ala almutawakkilin alayhi haqqa at-tawakkul. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule bwana aliyesimama wa pili kumwambia Rasulullah, ud'u Allah yaj'alani minhum, na mimi pia nataka uniombee Allah anijalie ni katika wao. Akamrudisha kwa jawabu zuri sana, subhanallah, sabaqaka biha Ukasha. Na hapa tupata faida ar-radd al-jamil min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam haythu satara hala as-sa'il ولم يكسر خاطره. الرد الجميل من رسول الله صلى الله عليه وسلم, maneno mazuri aliyomrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana aliyemuomba amuombee Allah amjalie yeye katika hao 70,000. Haithu satara hala sail, alistiri hali ya yule muulizaji, kwa sababu inawezekana kuwa si katika wale 70,000. Hakumwambia mbele za watu wewe si katika wao, akamstiri mwanzo. Walam yaksir khatirahu, na pia hakumvunja moyo yule bwana. Kwa hakumwambia waziwazi kuwa wewe hustahiki cheo hicho. Wa hadha min husni ishratihi sallallahu alayhi wasallam wa suhbatihi, wa hadha min husni ishratihi wa jamili suhbatihi sallallahu alayhi wasallam, na huku ni katika matangamano mazuri aliyokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na usuhuba mzuri aliyokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. الرد الجميل Min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu satara hala as-sa'il wa lam yaksir khatirahu wa hadha min husni 'ishratihi wa jamili suhbatihi sallallahu alayhi wasallam. Wa aidan liyasudda albab, na kadhalika ili afunge ule mlango. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema naam, basi angesimama watatu na wanne, wote wangetaka elimu, na sio kila mmoja astahili elimu. Wallahu musta'an. Faida nyingine inayopatikana katika hadithi hii, alamun min a'lami nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, alamun min a'lami nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ni alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, حيث أخبر أن عكاشة من 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab. Na alipomwambia Ukasha kuwa wewe ni katika wale 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhab, alamun min a'lami nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam حيث أخبر أن عكاشة من 70,000 الذين يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب. Sasa tumueleza huyo Ukasha kwa nini hii ni alama ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sahaba Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu kana min as-sabiqina fi al-Islam, alikuwa ni katika wale waliotangulia katika kuingia katika Uislamu. Hajara, alifanya hijra, wa shahida Badran wa qatala fiha, na alishuhudia vita vya Badr na alipigana katika vita vya Badr, na manaqib zake ni nyingi. Wastushhida fi qitali ahli ar-riddati ma'a Khalid ibn al-Walid, kisha akafa shahidi walipokuwa pambana na wale waliortadi kina Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu, walitumwa katika kuwapiga vita wale waliortadi, akiwemo Ukasha akauawa na wale waliortadi. Kwa hiyo akafa katika hali ya kuwa yeye nani? Ni shahidi. Kwa hiyo ni alama ya wazi ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu angelikuwa hajui kuwa Ukasha atakuja kufa shahidi pia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemjuza kumwambia yeye ni katika wao kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka. Na Ukasha ni katika wale ambao tushuhudia kuwa ni katika watu wa wapi? Wa peponi kwa majina yao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yeye biainihi, anta minhum, wewe ni katika wao. Na hii ni bishara amepewa ya nini? Ya pepo. Mahallu shahid, wa ala rabbihim yatawakkalun. Sababu tuzungumzia hapa mada ya babun fil yaqini wat tawakkul, katika sifa kubwa aliyokuwa nayo hawa 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhab, ni kuwa wao ni wenye kumtegemea, haki ya kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.